Hajawahi kushika mimba wala hajawahi kumpa mimba mtu. Haleluya! Kwa hiyo uzao wa kimungu sio uzao wa kawaida, na mwanadamu hauwezi kuishi ukiwa na uzao ukitegemea uzao mmoja, na lazima tuue ule uzao wa asili ubaki uzao mmoja wa Mungu. Haleluya! Naongea na kanisa, naongea na kanisa. Vizazi vilipita, vilitenda maovu, lakini katika vizazi walibarikiwa wachache ambao hawakutembea katika maovu ya wazazi wao. Kuna watu kwenye Biblia tunajifunza. Napenda kujifunza habari za Yosia. Yosia alikuwa na wivu wa kimungu, akaamua kuteketeza miungu ya mababu zake, akaiteketeza kwa moto. Wakati wengine walihifadhi, wengine waliiheshimu, wengine waliitumikia. Lakini kuna mtakatifu mwingine alikuwa ni Nuhu, alitembea katika utakatifu, na hivyo Mungu akamuokoa na kizazi ambacho kingeweza kusikia sauti yake, lakini kizazi hakikusikia. Kumbe Mungu, kuna watu wamepanga awaokoe, lakini hawa watu waliopanga waokolewe wanaweza kaokolewa hata wengine zaidi ya idadi Mungu ambayo amepanga. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tu wamesikiliza sauti ya watumishi wa Mungu. Kuna watu wanaokoka kwa sababu ya sauti ya watumishi wa Mungu ambayo inavuma na kueneza Injili. Wanapoitii wanapata kufunguka na kufunguliwa, wanapata kumgeukia Mungu. Kama leo ninavyosimama, lazima kieleweke, turudi kwenye kusudi la Mungu, turudi katika uzao wa Israeli. Haleluya! Hapa ndipo mimi nitapasimamia, maana Roho Mtakatifu ndio anayetaka tusimamie hapo. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wako wakina Enoko waliokuwa watakatifu, hakika mauti haikuwashinda na Mungu aliwachukua kwa ushindi. Wako wakina Elia walipaa, hawa ni watakatifu. Nataka nikuambie, sio lazima na wewe ufe kifo ambacho mama yako alikufa, baba yako alikufa, babu yako alikufa. Unaweza ukawa na kifo tofauti na hicho. Na uzuri ni kwamba hata ukifa sio kwamba umekufa, unakuwa umehama mahali na unasubiri maisha mengine. Haleluya! Sio wale wengine ambao wakifa basi wanasubiri kufufuliwa ili waende motoni kwenye moto wa milele. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana? Haleluya. Wako watakatifu hawa walikuwa ni wanadamu na sio Mungu. Waliweza kushinda dhambi, waliweza kutembea katika utakatifu ambao Mungu alipendezwa nao. Na sisi leo lazima turudi kwenye uzao wa Israeli. Haleluya. Back to the generation of Israel. Rudi katika uzao wa Israeli. Haleluya. Kwa nini tunarudi katika uzao wa Israeli? Tunajihesabia haki na wakati tumekosa haki. Tunajihesabia sisi ni watumishi wa Mungu, lakini Mungu ametukataa. Kwa nini Mungu ametukataa? Tuko nje na uzao wa Israeli. Na huu uzao wa Israeli haukuanza na Nuhu, haukuanza na baba zake waliopita. Uzao wa Israeli ulianza na Ibrahimu. Kumbe kuna watu walimtendea mema Mungu, lakini Ibrahimu alifanya wema usio wa kawaida. Na kwa sababu alifanya wema usio wa kawaida, na Mungu akaamua kunena na Ibrahimu, huyu ambaye alikuwa na mtoto, alinena naye ya kwamba hauna mtoto, lakini wewe ni taifa kubwa, na kuanzia sasa na kubadili jina, utaitwa baba wa mataifa. Na haikutosha, kwa sababu ya Ibrahimu, Mungu akaamua hata kubadili jina la mke wake. Haleluya. Mungu akafanya nini? Akabadili jina.
Sio kila majina ulionayo. Kuna majina yanapoteza kibali kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Na jina mojawapo tumeitwa wa ulimwengu. Ili jina linatesa maisha yetu. Lazima tuondoke kwenye jina la ulimwengu turudi kwenye jina la uzao wa Israeli. Tutawezeje kurudi? Leo tunafikiri Mungu, wengine wanafikiri Mungu amekufa. Wengine wanasema Mungu ajibu. Wengine wanasema Mungu ameniacha. Sawa? Wengine wanalia, wanaomboleza, wanafunga na kuomba, hawapati msaada. Kwa sababu gani? Wako nje na uzao wa Israeli. Ndugu yangu, ukiwa nje ya uzao wa Israeli, hata uombewe na mchungaji wa namna gani, uombewe na mtu mwenye karama gani, hayatabadilika maisha yako. Bado utaendelea kutembea na shida, bado giza litakuwa pamoja nawe. Lakini ukirudi kwenye uzao wa Israeli na upende uzao huu, maana ahadi za Mungu zimezungumzwa sana na uzao huu. Mungu hakuzungumza na mzazi wako, alizungumza na Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Alizungumza na nani? Ibrahimu. Sifa ya Ibrahimu mpaka Mungu anafanya agano naye lazima tuijue. Ibrahimu alikuwa ni mcha Mungu wa kweli, na Ibrahimu alipenda kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Katika watu wanaotii, Ibrahimu alitii.
Haleluya.
Maana kama Ibrahimu asingetii, Mungu anamwambia mambo mazito. Mungu anamwambia mambo ambayo hayawezi. Mungu anamwambia uzao wako ni mkubwa na hana mtoto.
Kosha.
Angelikuwa ni mwanadamu wa kawaida angesema Mungu muongo. Leo watu wamesema Mungu ni muongo, na Mungu sio muongo. Mungu si mwanadamu akaongea uongo. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Tatizo liko hapa katika Isaya 59. Tatizo liko katika Isaya 59. Kwa nini uko nje na Mungu? Tatizo liko katika Isaya 59. Haleluya.
Amen.
Biblia yangu inasema mkono wa Mungu haukupungua hata siweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata siweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha na Bwana Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake asiweze kuwaona. Mungu anasema abadilike, akisema kitu abadilike. Ni kweli Mungu abadilike, anayebadilika ni mwanadamu. Ahadi za Mungu ziko pale pale, lakini mwanadamu anazikataa. Kwa nini anazikataa? Ni kwa sababu ya dhambi. Na kwa nini tunajifunza dhambi leo? Lazima tumrudie Mungu, tumgeukie. Tumetenda dhambi katika njia mbalimbali, na moja ya dhambi sasa, dhambi imetuondoa katika uzao wa Israeli, na ndio maana leo tunalogwa. Wakati uzao wa Israeli, Biblia inasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Sasa kwa nini tunalogwa? Ni kwa sababu tuko nje. Kwa hiyo Mungu hasemi uongo, ila sisi tunasema kwamba anasema uongo wakati Mungu hasemi uongo. Haleluya. Dhambi. Dhambi inazaa mauti. Dhambi inachukua mimba na inazaa uharibifu. Sifa ya dhambi ni kuzaa. Haleluya. Sifa ya dhambi ni kufanya nini? Ni kuzaa uharibifu. Haleluya.
Amen.
Mkono wa Mungu haukupungua hata asiweze kuokoa. Yaani mkono wa Mungu ni mrefu tu, unagusa mahali popote ulipo, anaweza kukugusa, lakini sio kwamba umepungua. Bado ni mrefu, lakini Mungu hajaunyosha kwako. Wala sikio lake si zito hata asiweze kusikia. Lakini leo anajifanya asikii, japo anasikia maombi yako.
Kosha. Kola madede.
Haleluya. Lakini maovu yetu yametufarakanisha na Bwana Mungu wetu.
Dhambi, maisha tunayotembea yametufarakanisha na Mungu. Maisha tunayotembea yametufarakanisha na Mungu. Haleluya. Na dhambi zimeuficha uso wake. Dhambi zimeuficha nini? Dhambi zimeuficha.